Na hivi punde tunaingia kwenye Gospel Stories. Najua mmejipanga vizuri sana wadau wote ambao mnafuatilia Church Breakfast ya Jehova Jireh TV. So kaa tayari kabisa kwa ajili ya Gospel Stories.
Gospel Stories.
Karibu sana kwenye Gospel Stories kuweza kupata taarifa mbalimbali katika ulimwengu wa gospel.
Gospel Stories.
Karibu sana kwenye Gospel Stories kuweza kupata taarifa mbalimbali katika ulimwengu wa gospel. Naamini kabisa kwamba unataka kujua hapa nyumbani Tanzania kumekaa kaa vipi. Sasa ninaanza na Madam Flora. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Waimbaji wa Nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania chini ya CHAMUITA, ambao ndani ya wiki hii wapo Dodoma, na kule Dodoma wamepata nafasi pia ya mwaliko wa bungeni kwa ajili ya kuweza kupata nafasi hiyo na kutambulika vyema na kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti. Nimemtafuta mapema sana Madam Flora.
Lakini pia ni makamo mwenyekiti wa idara ya wanawake waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutupigania, tuko salama na hivi tunavyozungumza niko Dodoma. Siko mimi peke yangu, lakini tumeorganize hii kitu, tuko waimbaji wengi sana kutoka mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Kuna waimbaji kutoka Songea huko Ruvuma, Tabora, Mbeya, kutoka Moshi, Arusha, Dar es Salaam, tuko wengi sana kutoka Mwanza. Kwa kweli ni waimbaji wengi, na namshukuru Mungu kwa sababu kila mwimbaji tulipokuwa tukimpigia simu kumshirikisha, alikuwa analipokea jambo hili vizuri na alikuwa tayari kuungana na umoja huu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu pamoja, tumuinue Kristo pamoja, lakini pia kudumisha ile hali ya upendo, kusaidiana, kujaliana kwa pamoja, kwa sababu tukiwa wengi ni nzuri zaidi kuliko ni mmoja mmoja. Sawa, na asilimia kubwa ni waimbaji mmoja mmoja, waimbaji binafsi. Na naweza nikasema kwamba Dodoma tumekuja, tuko zaidi ya waimbaji 60, na ukichanganya na waimbaji ambao tuko Dodoma, ambao tumewakuta Dodoma, wenyeji wa Dodoma ambao wametupokea ni wengi, yani tuna timu kubwa sana, kitu ambacho tunamshukuru Mungu.
Asante sana Madam Flora kwa taarifa hii kubwa sana, na hongereni sana kwa umoja huu wa waimbaji wa nyimbo za Injili wanawake ambao mmejumuika pamoja, na tunaamini kabisa jambo kubwa litaendelea kuzaliwa na watu wengi wataendelea kuhudumiwa kwa ukubwa kabisa. Huu ni wakati mzuri sana kuweza kupata taarifa kutoka kwake Beatrice Mwaipaja ambaye na brand ya Binti wa Yesu ambayo anatembea nayo, na hii ina madhumuni makubwa sana kwa mabinti wote kwa ajili ya kuhakikisha wanaeneza Injili na watu kuweza kuhudumiwa kwa ukubwa kwelikweli, na mpaka t-shirt ameziandaa kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakwenda kupata ujumbe huu wa Binti wa Yesu. Na huyu hapa Binti wa Yesu Beatrice Mwaipaja.
Mimi ni binti wa Yesu, mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Beatrice Mwaipaja. Ninamshukuru Mungu, ninakushukuru kaka Boni kwa kunipa nafasi ya kumzungumzia Binti wa Yesu. Binti wa Yesu ni brandi yangu, lakini binti wa Yesu ni binti yoyote yule ambaye ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Binti wa Yesu amezaa familia ya mabinti wa Yesu, na lengo la familia hii ni kutukusanya mabinti pamoja kama mabalozi na wawakilishi wa binti wa Yesu, ambao tunafanyika mabalozi wa Kristo kuwaleta mabinti wengine kwa Yesu. Sisi kama mabinti wa Yesu tunapaswa kuwa kielelezo kizuri kwa wale wanaotuzunguka kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Na familia ya mabinti wa Yesu tayari tuko tuna t-shirt za binti wa Yesu. Unapovaa bango hili la t-shirt ya binti wa Yesu, uwe una uhakika unamwakilisha Yesu, kwa sababu binti wa Yesu lazima umwakilishe Yesu kitabia, kimwenendo, kimikakati na kimtazamo. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote kujiunga na familia hii ya mabinti wa Yesu. Kwa sasa inapatikana kwenye grupu la WhatsApp peke yake. Kwenye grupu la WhatsApp peke yake, lakini tunamwamini Mungu, huko mbeleni tutakuwa tuna mahali ambapo mabinti wa Yesu tunakutana na kumwabudu Mungu kwa pamoja. Najua itakuwa ni katikati ya wiki, kwa sababu kila binti wa Yesu anatoka kwenye kanisa lake ambalo anaabudu, na binti wa Yesu lazima awe ameokoka. Mtu ambaye ameokoka maana yake ana wazazi wa kiroho ambao wanamuongoza.
Asante sana Beatrice Mwaipaja kwa taarifa hii ya Binti wa Yesu kwa ukubwa wake kabisa, na tunaamini kwamba mengi mazuri yanaenda kuzaliwa kupitia Binti wa Yesu. Huu ni wakati mzuri sana wa kupokea taarifa kutoka kwa Neema Mudosa ambaye